Nipo tayari kutekeleza jukumu lililonileta hapa la kuzindua kitabu cha maisha ya Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama mnavyojua, leo ni siku ya kuzaliwa kwa mzee wetu. Siku kama leo waalikwa hutoa zawadi kwa mzaliwa. Nimemwangalia mzee wetu Mzee Mwinyi mwenye umri wa miaka 96 na kimo chake na usumbufu anaopata wakati wa kupanda au kushuka gari tulilompa, gari anayoitumia. Nimekuwa nikimuona kwenye shughuli nyingi anavyopata shida kupanda, lakini pia kushuka kwenye gari lile. Serikali tumeona tumpunguzie kadhia hiyo, na kwa niaba ya serikali mzee wetu leo tutampatia gari benzi la chini, gari itakayompa raha katika safari zake, kwa sababu mara nyingi akiambiwa kutoka akifikiri kupanda hilo gari sasa anaita mmoja katika mtoto, njoo nenda kanifanyie. Lakini sasa mzee utakwenda mwenyewe, gari lile litakufaa vizuri. Baada ya kusema hayo, niombe Mwenyezi Mungu ambariki mzee wetu na familia yake. Kuna siku nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, tulikuwa kwenye shughuli, mzee Mwinyi yupo, kaambiwa funga kifungo, akasema na kitambi. Kwa nini kana namwambia Dr. Hussein, Dr. Hussein baba mchepe, hicho kitambi kiko wapi? Lakini kana namwambia utashi wangu, nikamwambia Dokta, namuomba Mungu mzee wetu huyu amfikishe mpaka miaka 100, ndio ninachokitaka. Mungu akitupa bonus huko mbele, alhamdulillah tutapokea. Lakini utashi wangu ni muone anagonga hapo na kwenda mbele. Na niseme mzee, tutakutunza ugonge hapo na wende mbele, na tunamuomba Mungu akufikishe huko inshallah. Niombe Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na nimalizie kwa kuwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kuzindua kitabu cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu. Asanteni sana.
Naomba tumpigie makofi mengi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wote tusimame. Brass band tujiandae kupiga fanfare wakati Mheshimiwa Rais anakata utepe kitabu akiashiria kuzindua. Akishazindua kile kitabu tutakipeleka kwa Mzee Mwinyi kwa ajili ya kuweka saini. Baada ya uzinduzi utakaofanywa kwa kukata utepe na Mheshimiwa Rais, kitabu hicho tutampa mzee wetu Mzee Mwinyi aweke saini, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais tutamuomba nakala za vitabu awagawie viongozi walioko meza kuu. Naam, tujiandae sasa. Mheshimiwa Rais ananyanyua kitabu, anachukua mkasi, na mimi nitahesabu hapa kwa ajili ya kukata. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Anakinyosha, anaonyesha. Makofi mengi na vigelegele. Asante. Sasa kitabu hicho anakabidhiwa mzee wetu ili aweze kuweka saini. Anaweka saini. Akishamaliza kuweka saini, tutamwomba mheshimiwa, akimaliza kuweka saini, tutamwomba Mzee Mwinyi akinyooshe juu, na baada ya hapo tutamwomba Mheshimiwa Rais aweze kugawa nakala kwa viongozi walioko jukwaa kuu. Tujiandae tena kupiga fanfare, ndugu zetu wa brass band.
Ameshamaliza kuweka saini, sasa anasimama. Tunaomba ukinyanyue juu mzee Mwinyi kitabu. Naam, haya, makofi mengi na vigelegele. Kigeuze upande wa pili kwenye picha yako. Naam, naam, hivyo hivyo sasa. Asante sana mzee wetu. Hapana shaka zile nakala zimeandaliwa kwa ajili ya kugawa kwa viongozi. Naomba haraka haraka tusogeze nakala za vitabu kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kuzigawa kwa waheshimiwa viongozi wa meza kuu. Naam, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anapewa kitabu chake. Naam, anasogea pale kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ehe, anapeana pale, sawa. Anasogea pale kwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Aman Abeid Karume, na yule mwakilishi wa ubalozi wa Finland hapa nchini, hapana shaka atapata naye nakala yake. Mheshimiwa Rais anakuja upande wa pili. Ama kwa hakika ni tukio la kihistoria kwa kweli. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, tuna mengi ya kujifunza. Anapewa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar anakabidhiwa nakala yake, na sasa Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein naye amekabidhiwa, na sasa anapewa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, na wote sasa kwa heshima na taadhima tunyooshe nakala za vitabu juu tupate picha ya kumbukumbu. Naam, asante, asante sana.